Usipofanya jambo sahihi utakuwa na tatizo na mimi. Haya ni maneno ya Rais William Ruto kwa baraza lake la mawaziri ambao sasa wanachukua wizara zao baada ya kula kiapo Alhamisi wiki hii katika ikulu ya Nairobi. Ruto pia amesema hakutakuwa na nafasi ya kushindwa katika serikali yake, akionya kuwa ahadi zilizotolewa kwa Wakenya lazima zipate kutekelezwa. Calvin Angatia na taarifa hiyo.
Mawaziri 24 walikula kiapo wiki hii tarehe 27 siku ya Alhamisi katika ikulu ya Rais, Nairobi. Hii ni siku moja tu baada ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Rais William Ruto alitoa maagizo kwa baraza la mawaziri kuanza mara moja utoaji wa huduma kwa wananchi. Alionya kwamba kushindwa sio chaguo katika serikali yake.
Your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us.
Rais alitahadharisha zaidi kwamba mawaziri watalazimika kufanya kazi yao ipasavyo au awakabili, akitoa mfano katika andiko la Biblia.
James chapter 4 verses 17. And I want you to record it somewhere and put it on your desk. Because that part of the Bible says, he who knows what is right and doesn't do it, it is counted to him or her as sin. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me.
Ruto alishauri baraza lake la mawaziri kuhudumia Wakenya wote kwa usawa licha ya hadhi yao ya kisiasa au ya kijamii.
I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally.
Pia aliwashauri makatibu wote wa baraza la mawaziri kusaidiana ili kurekodi mafanikio, akisema hawamiliki wizara wanayohudumu. Katika serikali ya Kenya Kwanza, kulingana na rais, mawaziri wote watajibu maswali katika bunge ili kuwawajibisha Wakenya.
I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government.
Rais alisema kimzaha kwamba familia ya mawaziri iwape nafasi kutekeleza kazi zao ili kuruhusu baraza lake muda zaidi kutumikia nchi.
For the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place.
Mawaziri hao wapya sasa wamekabidhiwa mamlaka kutoka kwa mawaziri wanaoondoka na kuanza kazi mara moja kulingana na matarajio ya rais. Kilichobakia sasa ni kuona iwapo mawaziri hao watatekeleza kazi zao kwa ukamilifu na kwa bidii ili kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele ipasavyo. Calvin Angatia, Runinga ya Tandao.